Jina langu ni Martin Saidi Mhando na ninataka kuelekeza kuhusu utoaji wa mbegu katika hii wanaita eggplant au bilinganya kwa Kiswahili. Hii ni aina ya bilinganya ambayo ni aghalabu sana kupatikana katika nchi yetu. Ni bilinganya unaona jinsi ilivyo, iko tofauti, ina michoro tofauti, ina rangi tofauti na bilinganya ambazo sisi tumezizoea, sio bilinganya za asili ya hapa. Hii bilinganya asili yake ni Asia na zitapatikana sana katika nchi ya China. Sasa hii bilinganya mimi nimeiona kwa wenzetu huko katika hoteli za Kichina, wanasema hii ni bilinganya kutoka China. Sasa nimepata bahati kuikuta katika mito ya Msimbazi, katika mafuriko huko nikakutana na bilinganya hii. Sasa sijui imetokea wapi, lakini ni bilinganya ambayo nzuri sana na ina sifa kubwa sana. Bilinganya hii uliwaji wake huwa inaliwa kwa kukatwa katwa, alafu inakaangwa kama inachemshwa kama nyama, alafu inaungwa kama vile maini, na ni nzuri. Kama utakula bilinganya hii hata nyama utaona sio nzuri. Sasa tunahitaji tupate mbegu kutoka katika bilinganya hii ya aina hii na bilinganya ya aina yoyote. Kitu ambacho tunakwenda kukifanya ndio kitu ambacho kinakwenda kukusaidia kuweza kupata mbegu. Bilinganya hii ina dawa ya high blood pressure. Unaweza ukaikatakata vipande vidogo vidogo vi cubes, ukatia katika jagi la maji, kati hapo lita 1. Baada ya masaa mawili unaweza kupata dawa ya pressure. Mtu ambaye anasumbuliwa na pressure atapata dawa kutoka katika bilinganya hili, na hahitaji kulipika, unakatakata tu alafu unatia katika jagi, na ukitia katika jagi unapata hiyo dawa baada ya masaa mawili. Naona baada ya kupata hiyo dawa katika masaa mawili, kesho unachukua tena lingine, unakatakata, unaweka, unaweza ukatumia. Kwa hiyo kitu ambacho tunajifunza leo ni namna ya kutoa mbegu. Kwa hiyo tunalikata katikati, lakini hufiki ndani, unakata tu juu juu, hufiki ndani, mzunguko wake unakata ili tusiweze kujeruhi mbegu. Na baada ya hapo unakamata hapa, unararua. Ukirarua unakuta mbegu ziko ndani kama hivi. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa hapa sasa katika hizi mbegu ambazo zimepatikana hapa ndani ni chache, lakini si chache sana. Hii hapa zilizopo hapa unaweza kupanda karibu nusu eka kutoka katika hili tunda moja, unaweza kupata miche ambayo inaweza kupandika katika nusu eka. Kwa hiyo unaendelea tena kukata katika sehemu ya pili ambayo hufiki ndani, unararua kwa nje ili tuweze kuweza kupata. Lengo langu hii ikaanikwe ili tuweze kupata mbegu, na ni vizuri ikakaa katika hii kwa nani kondo lake hili, ili kwamba isiweze kupotea. Hapa zote zimekamatwa, zote zimekamatwa katika tunda. Kwa hiyo tunakwenda kuanika katika jua kwa muda wa siku 3, alafu ndio tutakwenda kupukuta hizi mbegu, tutapata mbegu. Somo litakalofuatia litakuwa ni la kuchukua hizi mbegu na kuziingiza sasa katika shamba. Hizi ni vizuri kupanda kwa kutumia mboji, ni nzuri zaidi, na ukishaweka mboji unaenda kupanda mche mmoja mmoja, unaweka mbegu moja kwa moja. Kwa hiyo ukiweka mbegu moja kwa moja inakwenda inaota. Mimi nasema ni asante, tunajifunza mambo ya upandaji, tunajifunza mambo ya kilimo. Karibu tujifunze aina ya mbegu nyingine mbalimbali. Mungu akubariki sana. Namba yangu ni 0715 990 308. Pia unaweza kuingia katika Facebook kuandika Kimani, na katika YouTube unapatikana kwa jina la Martin Mhando. Asante sana.